Na sina shaka ni mzima, ikiwa leo ni siku nzuri kabisa na ni siku ya tarehe 18, siku ya Jumapili, ambapo tunapata basi wasaa wa kutazama habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti hii leo. Tunakuwa na magazeti matatu, gazeti la Sunday News, gazeti la HabariLeo Jumapili, kadhalika gazeti la michezo, gazeti la Spoti Leo mwanzo mwisho lenyewe lina sheheni habari mbalimbali za michezo pamoja na za burudani. Mimi ni Brown Jonas. Kwa wasaa huu basi nitakupitisha kwenye vichwa vya habari ambavyo vipo kwenye ukurasa wa mbele pamoja na kurasa za nyuma kwenye michezo. Utaona ni habari gani ambazo hii leo zimepewa uzito wa juu. Nianze na gazeti la HabariLeo. Leo ukipata nakala ya gazeti la HabariLeo, habari kubwa kabisa ambayo imepewa uzito ni ya JPM apokea kijiti SADC, asema nchi wanachama sio masikini, ataka Zimbabwe kuondolewa vikwazo. Habari hiyo ipo kwenye ukurasa wa mbele. Lakini pia aliyemaliza muda SADC asema Tanzania ni nchi ya kuigwa, na Kiswahili chatangazwa lugha rasmi SADC. Hii leo gazeti limesheheni habari hizo kwenye ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo. Upande wa michezo, Simba hii we acha tu, ni upande wa michezo hiyo. Lakini Yanga yaipania AFC Leopard na Arsenal, Liverpool za ng'ara England. Ni kwenye ukurasa wa michezo hii leo gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Upande wa gazeti la Sunday News leo kubwa ni JPM asisitiza nchi za SADC kukuza uchumi, lakini Kiswahili chatangazwa rasmi kuwa lugha ya nne SADC, na Tanzania yawa ya kuigwa kiuchumi. Lakini pia kwenye upande wa michezo gazeti hili leo la Sunday News kuna taarifa nyingi, lakini kubwa ni ya Simba yaweka kapuni taji la kwanza msimu huu, lakini mashindano ya mieleka kurejea kwa kasi Tanzania, na Tanga yajipanga kufufua ligi ya kikapu. Ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la Sunday News hii leo. Upande wa gazeti la Sport Leo ambalo mwanzo mwisho nimekukumbusha kwamba inakuwa na habari za michezo na za burudani, kubwa ni mtanuna mpasuke ni Simba ya mataji, lakini pia Township Rollers sasa waihofia Yanga na Zahera awajaza upepo Yanga, lakini pia mtihani mwingine kwa Lampard leo. Ni vichwa vya habari hivyo kwenye ukurasa wa mbele, kurasa za mbele nimekusomea kwenye gazeti la HabariLeo Jumapili, gazeti la Sunday News na nimehitimisha na gazeti la Spoti Leo. Mwanzo mwisho limesheheni habari mbalimbali za michezo pamoja na za burudani. Mimi ni Brown Jonas na nikutakie siku njema.